IGP mstaafu Balozi Simon Nyakoro Sirro amehudumu ndani ya jeshi la polisi kwa miaka 30, lakini pia akihudumu kama mkuu wa jeshi la polisi tangu mwaka 2017, ambapo anajivunia mafanikio mbalimbali ikiwemo kukomesha vitendo vya uhalifu ndani ya jeshi hilo ambavyo vilikuwa vinatokea katika maeneo ya Kibiti. Simon Nyakoro Sirro anastaafu na kuagwa na gwaride maalum hii leo katika chuo cha polisi hapa Kurasini jijini Dar es Salaam.
Watanzania wote wamenipa ushirikiano, maana yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Tulikuwa tuna challenge ya Kibiti. Kibiti ilikuwa ni shida, kwa hiyo ilifika mahala hata viongozi wa siasa hawaendi pale, lakini nikasema hii ni lazima tupambane nalo. Askari 9 walipigwa risasi. Askari 9 walikuwa wanatoka kwenye lindo wakapigwa ambush kama nakumbuka. Kwa hiyo askari waliuawa, tena walikuwa ni askari wadogo wadogo jeshini wote 9, na silaha zote zikawa zimechukuliwa kama nakumbuka. Lakini tulifanya bidii, ndio nilikuwa nasema tuliwapata wahusika na wao bahati mbaya wakatangulia mbele ya haki, lakini tukaweza kurecover silaha zetu zote.
Mbali na shukrani hizo, IGP Balozi Sirro anaamini mrithi wake atafanya mabadiliko ya kimaadili ndani ya jeshi la polisi.
Jeshi letu linaendeshwa kwa nidhamu. Inapotokea baadhi ya askari wetu wa polisi wanapokengeuka, inahuzunisha sana, inachukiza sana. Na moja ya jambo ambalo nimemwambia IGP Camillus Wambura ni hilo kuliangalia sana, kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, hatupo kwa ajili ya kutumikiwa na Watanzania. Ni lazima sisi wenyewe kama askari tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Sasa hivi tuko kwenye maboresho ya kuliboresha jeshi la polisi kitabia, kiutendaji na mambo mengine mengi. Tunataka tutende kama jeshi lingine la polisi zuri lililoko duniani. Tutende kisasa, lakini tutende kiweledi. Kulikuwa na changamoto kubwa ya weledi. Sasa hii ya weledi ndio tunaendelea kuhangaika kuona tunapata askari walio weledi kuanzia kwenye ajira, lakini tumejikita sana kwenye mafunzo.
IGP Sirro ambaye amezawadiwa gari alikuwa mkuu wa 10 wa jeshi la polisi tangu nchi ipate uhuru, ambapo mkuu wa kwanza wa jeshi hilo alikuwa Inspekta Jenerali Elangwa Shaid ambaye aliongoza kuanzia mwaka 1964 hadi mwaka 1970. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.